السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 24 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya 24 kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la asbabu nuzuli li baadhi alayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tunakutana na hii sura tukufu ambayo kwamba ni Suratul Kauthar. Bado tunaendelea kubainisha asbab ambazo zilikuwa ni za muhimu kabisa mpaka ikateremshwa sura hii ya Al-Kauthar. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, nazalat Suratul Kauthar fi al-As وذلك أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من المسجد وهو يدخل، فالتقيا عند باب بني سهم وتحدثا، وأناس من صناديد قريش في المسجد جلوس، فلما دخل العاص قالوا له: من الذي كنت تحدث؟ قال: ذاك الأبتر، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، وكان قد توفي قبل ذلك عبد الله ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان من خديجة. الحديث. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, asumulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kuwa Suratul Kauthar imeteremshwa kwa huyu bwana ambaye kwamba akiitwa kwa jina la Al-As. Al-As huyu alikuwa ni katika viongozi wa Quraish na alikuwa ni katika wale ambao kwamba waliobeba chuki kubwa sana dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah. Asema Abdullah ibn Abbas, siku moja huyu Al-As alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yutoka msikitini na yeye huyu bwana Al-As yuingia msikitini, wakakutana katika mlango wenye kujulikaniwa kwa jina la Bani Sahm. Alipokutana Mtume sallallahu alayhi wasallam na huyu bwana Al-As katika mlango huu wa Bani Sahm, wakaongea kwa muda. Kwenye muda ambao kwamba wazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam na huyu Al-As, kulikuwa kuna viongozi vya Quraish wamekaa ndani ya msikiti wanatizama yale mazungumzo yanayojiri. Yule bwana alipoachana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia msikitini, akaenda kwa wenzake. Wale wenzake wakamuuliza, mani alladhi kunta tuhaddith, ewe Al-As, ni nani yule ambaye kwamba ulikuwa ukizungumza naye? Qala, akasema dhaka al-abtar, yule ni yule bwana mpungufu, ni yule bwana aliyekatikiwa na khairi. Akizungumza maneno haya huyu bwana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiliwa na mtoto wake Abdullah ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiliwa na kijana chake huyu Abdullah, na walikuwa wakimuita, walikuwa Makuraish wakimuita mtu ambaye kwamba aliyefiliwa na mtoto wake wakimuita al-abtar, yani mtu mpungufu. Na wakati huo Mtume sallam alikuwa amefiliwa na huyu Abdullah ambaye alizaliwa na Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Wakawa wanamkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara kwa maneno ya maudhi, wakimuita al-abtar, bimaana mtu ambaye kwamba huna chako wewe, lau utakufa sahihi basi utajo wako khalas ndo utamalizika, hauna mtoto ambaye kwamba atakaye kuuhiisha utajo wako, bimaana hana mtoto ambaye kwamba atakaye kuubakisha utajo wa baba yake. Hivyo ndivyo walikuwa wakikusudia kwamba ni mpungufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa mtoto wake amekufa, yuko peke yake, wakimuita mara kwa mara al-abtar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii sura kubainisha uhakika wa mtu ambaye kwamba ni al-abtar ni mtu gani, akisema Mwenyezi Mungu, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika ya yule mwenye kuchukia wewe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio mtu ambaye kwamba aliyempungufu, aliyepungukiwa na dunia yake na vile vile aliyopata hasara katika dunia yake na akhira yake, hana chochote. La ilaha illa Allah. Bali yamekuja mapokezi mengine ya kuwa huyu bwana Al-As alikuwa Akitajua Mtume sallallahu alaihi wasallam popote alikuwa akisema da'uhu fa innama huwa rajulun abtar. Kila anaposikiliza Mtume sallam anatajwa mahali, alikuwa akidhihirisha chuki zake kwa kupitia ulimi wake akisema, mwacheni huyo bwana, hana chake huyo, amekatikiwa na khairi huyo, hana mtu wa kumrithi, mwacheni huyo, lau atakufa leo basi utaji wake ndo basi khalas. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha Surat al-Kauthar. Bali imekuja mapokezi mengine yenye kuonesha kuwa huyu Al-Asi alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa ya kuwa mimi nakuchukia ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ni mtu pungufu, hauna mtoto wa kukurithi wewe. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akaiteremsha inna shani'aka huwa al-abtar, akaiteremsha hii sura akimliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam akimwambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupatia khairi kubwa sana ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usishughulishwe na maneno yao hao ukajiona kwamba ni uko kwake pengine hauna chochote, la, bali sisi tumekupatia khairi kubwa kabisa. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, na kaa ukifahamu ewe mtume wetu, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule mwenye kukuchukia wewe huyo ndiye aliyempungufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.